Huku mjadala kuhusu visa vya wanafunzi kuzua vurugu katika shule za bweni ukiendelea kushika kasi, washikadau wa elimu katika Kaunti ya Makueni wameitaka Wizara ya Elimu kushughulikia swala hilo kikamilifu ili kukabiliana na hali ya taharuki na mvutano unaozidi kushuhudiwa katika baadhi ya shule. Haya yanajiri baada ya wizara hiyo kusisitiza kuwa kuwapeleka wanafunzi likizo mapema si suluhisho la kudumu kwa changamoto hiyo. Brian Nzioki na taarifa hii kwa kina.
Wasiwasi unaendelea kuongezeka kufuatia ongezeko la visa vya vurugu katika baadhi ya shule za bweni nchini, hali inayotishia utulivu na mazingira ya masomo, huku Wizara ya Elimu ikisisitiza kuwa kufunga shule au kuwapeleka wanafunzi likizoni mapema si suluhisho la kudumu. Viongozi mbalimbali sasa wanatoa mapendekezo ya namna ya kukabiliana na changamoto hiyo.
Want competence in the people who are taking care of life of children. Na niseme maisha ya hawa ni muhimu sana.
Some of the cases we are told because of some of the principals are very, very strict, wanakataa wanafunzi kuiba mtihani. Inasemekana pia wanafunzi wanaogopa mtihani.
Kamishna huyo amesema juhudi za kurejesha nidhamu shuleni haziwezi kufanikiwa bila ushirikiano wa karibu kati ya wizara husika, walimu na wazazi, akionya kuwa baadhi ya wanafunzi wanaathiriwa na mienendo kutoka nje ya mazingira ya shule.
Already we have five schools. We want to urge all the education stakeholders, you must abide by the Ministry of Education guidelines on school arrest.
Kwa upande wake, Daktari Ndivo amesema walimu wanapaswa kuimarisha ushauri nasaha na mawasiliano na wanafunzi ili kutambua changamoto wanazokumbana nazo mapema kabla ya kugeuka kuwa migogoro na vurugu.
They can communicate through Kamukunjis, listen to their communication, and also provide what they require in their welfare. This is a very important. So the basic thing is dialogue.
Wanasisitiza kuwa suluhu ya kudumu ya kurejesha nidhamu shuleni inahitaji ushirikiano wa serikali, walimu, wazazi na wanafunzi wenyewe. Brian Nzioki, NTV.